Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, karibu tena katika mada mwendelezo, mada ya wajibu wa mama. Mama ana wajibu mkubwa sana katika malezi. Mada zilizopita niliongea mama kama mwalimu, nikaongea mama kama mtunza kumbukumbu wa familia, nikaongea mama kama mratibu wa ratiba zote za familia, tukaongea mama kama yule aliyepewa wajibu mkubwa kabisa wa kusimamia nidhamu. Nidhamu ni kilio kikubwa katika ulimwengu huu, lakini wajibu huo uko mikononi mwa mama. Sasa baada ya hilo somo, leo nakuja kwako na mada inayosema mama kama mzazi. Nani kama mama? Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, tunakusihi tena na kukualika katika mada hii pendwa, mada muhimu sana kwa ajili ya malezi ya watoto. Mama kama mzazi amepewa wajibu gani mkubwa? Kuwa nasi Bwana, tuongoze hadi mwisho katika jina lako Yesu, amina. Mama kama mlezi, mama kama mzazi ana wajibu gani ambao jamii mtarajia afanye makubwa, jamii inamtaka afanye hivyo, na watu wanahitaji aweze kuleta tofauti. Malezi tangu tumboni ni wajibu mkubwa wa mama. Mama kama mlezi, mama kama mzazi, mama mwenye kujali afya ya mtoto wake, afya ya mwanaye kiroho na kimwili na kiakili, atamlea vema tangu angali tumboni hadi atakapozaliwa na hata kukua. Ukisoma kitabu cha Waamuzi mstari wa 13, sura ya 13 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba inamwelekeza mama Manoa ambaye alikuwa ndiye mama yake na Samsoni asinywe divai wala kileo wala asile kitu kilicho najisi, ili aweze kumleta Samsoni katika uso wa dunia akiwa kijana safi, kijana ambaye atakuwa mnaziri wa Mungu, kijana ambaye atafaa kwa ajili ya mafundisho na kuwa kielelezo kwa mataifa mbalimbali wanapoendelea kumtafakari Mungu mtakatifu, Mungu wa Israel. Sasa malezi haya tangu tumboni hayaishii tu kumfanya mtoto awe na akili nzuri kimwili, kiakili na aweze kuwa mzuri kwa afya ya kimwili, hivyo aonekane ni mnene au amelelewa vizuri au mzazi alikuwa anakula vizuri. Inaenda mbali zaidi hata katika afya ya kiroho. Tangu tumboni Mungu anatambua tumeitwa mama kama mzazi, unalea tangu tumboni. Unatazama nini unapokuwa mjamzito? Unasikiliza nini unapokuwa mjamzito? Hisia zako umezitunza kiasi gani unapokuwa mjamzito? Una malaumu mengi kiasi gani unapokuwa mjamzito? Ule ujauzito umeupokeaje baada ya kuupata? Wewe mama tayari umeanza kulea. Unaposema ujauzito sikuuhitaji, hisia zako zinaenda mbali zaidi hata kusababisha hisia hasi kwa kiumbe ambacho kinaendelea. Akili ya mtoto inaumbwa akiwa tumboni, ubongo wake unatengenezwa akiwa tumboni, viungo vyake vya mwili vinatengenezwa akiwa tumboni, hisia zake pia zinaendelea kujengwa taratibu angali tumboni mwa mama yake. Watoto wengine wanakuwa tayari ni walevi wakiwa tumboni mwa mama yao kabla hata hawajazaliwa. Athari za madawa unayotumia katika mwili wako. Kuna hata dawa za hospitali, kuna zingine zimeandikwa kabisa zisinywewe na mama ambaye ni mjamzito. Lakini unapakaa nini kwenye ngozi yako? Hata chubu za ugonjwa wa ngozi ukipewa, ikiwa wewe ni mjamzito, ukisoma ndani mle kuna kwenye vibox kuna leaflet fulani ndani zinaandikwa kwamba hii dawa asitumie akiwa mjamzito, ikiwa na maana kwamba zina uwezo wa kupenya katika ngozi yako na hata kuingia na kumwathiri mtoto. Je, tumekuwa makini kiasi gani kuzingatia hayo ili kuweza kulea au kutoa watoto ambao wana afya kiroho, afya kiakili, afya kimwili na afya ambayo ina mgawanyiko uliokamilika katika pande zote. Kwa hivyo ninakutia moyo kwamba tambua wewe ni mlezi kiumbe angali tumboni. Unakula nini? Unakunywa nini? Unatazama nini? Unasikiliza nini? Una mielekeo gani ya maisha ina mguso katika aina ya mtoto ambaye unaenda kumlea. Lakini kunyonyesha basi anapokuwa ameshakwisha kuzaliwa, mama aliye makini, kunyonyesha kunaondoa msongo kwako mama. Tambua kwamba mnyonyeshe mtoto wako kwa kipindi kinachostahili, utaweza kumjenga mtoto huyo katika uwezo kiakili, kimwili na kihisia. Nitakwambia baadaye juu ya tafiti mbalimbali zinazofanywa ulimwenguni kuweza kuonyesha jinsi ambavyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kumnyonyesha mtoto ili kuweza Kuondoa msongo. Sio kuondoa msongo kwa mtoto tu, hata mama pia anapona magonjwa ya moyo kwa kuwa anaponyonyesha lile ziwa, akimwona mtoto anavuta, kuna furaha fulani inakuja ndani ya moyo. Unasikia raha mtoto anavyovuta yale maziwa. Ukitaka kujua kwamba ni raha kunyonyesha mtoto ukamsikia anavuta maziwa, muulize mama ambaye alikuwa ananyonyesha mtoto wake maziwa hayatoki. Ana hisia gani? Anajisikiaje? Niliwahi kumwona rafiki yangu mahali fulani anatokwa na machozi, analia anapomwekea mtoto wake ziwa mdomoni na maziwa hayatoki, analia, anafuta machozi yake kwa sababu ile furaha haiji, mtoto anyonyi vizuri. Kwa hiyo rafiki, wewe uliyepata mtoto hivi karibuni, uliye na mpango wa kupata mtoto hivi karibuni, jisikie fahari ya kuwa mama, mama kama mlezi, mama kama mama ambaye anafurahia kuona mtoto wake akifurahia ziwa lake akilinyonya kwa ufasaha. Lakini chakula bora cha mtoto kinahitajika pia. Pamoja na kwamba atanyonya, mtumishi wa Mungu anatushauri kwamba katika kitabu kile cha Ministry of Healing anasema chakula bora kwa watoto au kwa mtoto mchanga ni kile cha asili ambacho ni maziwa ya mama. Napenda sana kusoma vitabu vya huyu mama kwa sababu ameviandika katika umakini ambao unagusa maisha yote. Mtoto tangu angali tumboni, anapoendelea kukua, anapoendelea kujihusisha na wengine, ameandika vitu vya msingi sana ambavyo ningeweza kukuomba usivikose uweze kusoma. Pamoja na vitabu vingine vinavyouzwa na wainjilisti wa vitabu au wauzaji wa vitabu mbalimbali mahali katika maeneo yanayofahamika. Baadaye nitakuja kuonyesha kwamba masomo haya yote nimeyatoa katika vitabu gani ili kukutia moyo kwamba unapokutana na mtu anauza kitabu usikipuuzie. Soma, kitakusaidia. Na nilisema katika mada za awali kwamba usiposoma utalea kama ulivyolelewa wewe usipotafuta kujifunza zaidi. Na utatumia mbinu za kizamani ambazo mama alitumia kukulea wewe kumlea mtoto wa kisasa ikiwa hutatafuta mbinu za kujifunza kumlea mtoto wa leo. Kwa hivyo Mama White anasisitiza kwamba chakula bora kwa mtoto si kingine bali ni kile cha asili ambacho ni maziwa ya mama. Maziwa ya mama ni ya muhimu kiasi gani? Sasa tuangalie faida za kunyonyesha sasa kulingana na maelekezo tunayopewa juu ya maziwa ya mama. Bila kujali faida zilizopo kwa mama na mtoto, tafiti zinaonyesha kuwa unyonyeshaji umeshuka kwa 30% huku sababu zikiwa ni za aina mbalimbali. Mojawapo ya sababu ya nini, kwa nini watu wapendi kunyonyesha watoto wao ni usasa. Yaani anajisikia yani nikinyonyesha labda lile ziwa litashuka, litakuwa kubwa, litaonekanaje, nikivaa blazer yangu itaonekanaje, mvuto wangu utakuwaje. Kwa hiyo anataka tu azae mtoto na asimnyonyeshe sana, lile ziwa lake libaki katika shepu ile, liwe gumugumu, liwe zuri, na nadhani ndio kwamba ndio anaonekana ni wa maana mtaani vile. Lakini nakutia moyo rafiki, inalipa kumnyonyesha mtoto wako, maana umemzaa, ni wa kwako na ni mpango wa Mungu kukupatia mtoto kama mbaraka. Kuna wengine wanamtafuta wajampata. Lakini usasa, yani basi tu. Jambo jingine linaweza kusababisha, kwa sababu nyingine ni maamuzi tu. Mtu anaamua tu asinyonyeshe. Anasema jamani mimi sina muda, hautoshi, naona tu kama mwanangu tena kama nampotezea tu muda, naona kama ashibi, mimi naona kama mambo ni mengi, ngoja tu basi nimlikize, nimpe chakula kingine cha ziada, atanyonya tu usiku wakati nalala. Lakini wakati mwingine pia mimi najikuta nimechoka, hata kuinuka kumnyonyesha nachoka, inabidi tu nimwandalie maziwa, anapasha maziwa yale ya kopo, labda ni S26 au ni Lactogen au ni maziwa gani, basi anaenda nayo chumba cha kulala. Wakati mama yupo, chakula kipo, chakula, anaogopa eti akila sana atanenepa sana, na hivyo kwa sababu maziwa yanategemea yapatikane baada ya mama kula sana ili yatengenezwe kwa wingi, mama awe na afya nzuri, yatengenezwe kwa wingi. Kwa hiyo mama anaogopa hata kunywa uji, kwa sababu akinywa uji atafutuka, atanenepa, na hivyo maziwa yataongezeka, na kwa ajili ya kulinda mwili wake na umbo lake anaacha kunywa uji ili mwili usiongezeke, na kwa kufanya hivyo mtoto anakosa maziwa, na hivyo basi anampa chakula kingine mbadala. Oh. Na kuonea huruma rafiki, hujajua wajibu wako wa mama kama mlezi. Labda unashindwa tu kunyonyesha kwa sababu ya majukumu. Unasema mimi na majukumu mengi jamani, mambo ya ofisi yananisumbua. Jamani, sasa mimi inabidi tu nisimnyonyeshe, nimzae, niende zangu shule, nimzae, nifanye hiki. Yote hayo unadhani yanakufaa wewe, lakini kuna mtu mahali fulani ambaye anapiga goti anamwomba Mungu apate hiyo fursa ya kupata hata mbaraka wa mtoto amweke miguuni pake. Wewe umempata, unamsababishia matatizo ya muda mrefu. Nitakwambia matatizo ambayo yanaweza kujitokeza utakaposhindwa kumnyonyesha mtoto wako. Lakini labda kwa sababu ya magonjwa, ili liko nje ya uwezo wetu kama wanadamu, ni Mungu mwenyewe aliyetuumba, hilo siwezi nikaliongelea. Labda kama unaumwa kweli, maziwa labda hayatoki, au matatizo ya kiafya yamesababisha wewe usiruhusiwe kumnyonyesha mtoto, hayo siwezi nikaongelea sana. Au kifo cha mama kimesababisha mtoto asiweze kupata fursa ya kunyonya. Hayo ni matatizo yaliyo nje ya uwezo wetu. Lakini kwa kadri iwezekanavyo, sababu iwayo yote, iwe njema iwe mbaya kwako, lakini yote katika yote mtoto anapaswa kunyonya. Hiki kiwango ambacho kimeshuka kwa 30% kulingana na tafiti ni hatari sana kuonyesha kwamba watu hawapendi kunyonyesha watoto wao. Mpaka hata katika nchi yetu hii ya Tanzania kuna siku ya kunyonyesha. Yaani imehamasishwa kiasi kwamba ikatengwa siku maalum ya unyonyeshaji. Jambo la ajabu sana ambalo mimi sikuona kwamba lingepaswa kuwepo ikiwa watu wangejua wajibu mkubwa kwa nini mtoto anapaswa kunyonyeshwa. Ikiwa mama wewe unajijua mama kama mzazi unapaswa kufanya nini. Lakini kunyonyesha kunaongeza uwezo wa mtoto kiakili. Kutokana na kutazamana na mama yake, mguso na ukaribu wa mama yake anapokuwa ananyonya, akili ya mtoto inajengwa. Kumbe leo hivi walimu wenzangu tunapata shida ya watoto wasiokuwa na uwezo mzuri darasani, kwa sababu wakati akili inafunguka, wakati mtoto ananyonya, amelegeza ile shingo yake, anachezea vimikono vyake, anapikicha vidole vyake, anachezea kidevu cha mama, akili yake inajengwa. Anasema kumbe haya ni macho, kumbe huyu ni mama, kumbe huyu angalia mapigo yake ya moyo yanavyodunda, kumbe hili ni nyonyo, analishika vizuri, analiminya. Ndio furaha yake pale, akili yake inajengwa. Kuna vitu anatafakari, ubongo wake unajengwa, akili yake ya kutafakari, imagination, ubunifu unajengwa wakati wa utulivu mkubwa, akiwa chini ya ulinzi, akiwa chini ya usimamizi wa mama, akiwa karibu na kifua cha mama yake, akiyasikiliza mapigo ya mama yake yanavyogonga vizuri kifuani pale, mtoto akili yake inajengwa. Akiwa ameguswa na mama yake na joto lile la kupakatwa na mama yake, mtoto anajengwa na kuweza akili yake kutengenezwa vizuri. Kumbe hicho kipindi anapokikosa, ubongo wake unawaya waya, unashindwa kujengwa vizuri, unashindwa kutafakari, ananyonya tu usiku gizani, amuoni mama. Oh, inauma sana. Sio mpango wa Mungu watoto wanyonyeshwe gizani huku mama zao wakiwa usingizini. Nyonyo inaingia puani, inaingia mdomoni, maziwa yanatiririka, anahangaika kuikusanya yeye mwenyewe, anaweka mdomoni kwake, mama ajitambue amelala, taa imezimwa. Mazingira yale sio mazuri sana kwa ajili ya kujenga akili ya mtoto. Rafiki, kunyonyesha kunasaidia kuwakinga watoto kutokana na magonjwa mbalimbali. Wataalamu wanasema inakadiriwa kuwa maisha ya kiasi cha watoto wapatao 800,000 wa umri wa miaka chini ya miaka 5 yangeweza kuokolewa kila mwaka ikiwa wangenyonyeshwa vizuri bila kupewa chakula mbadala ndani ya miezi 6 tu au ndani ya miezi 6 baada tu ya kuzaliwa. Kumbe watoto wapatao 800,000 ulimwenguni wangeweza kupona, wasingeweza kufa kwa sababu tu mama zao wangeweza kuliona hilo mapema, wakawanyonyesha vilivyo chini ya miezi 6. Ndani ya miezi 2 watu wanawapa watoto chakula mbadala. Kwa nini? Mama maziwa hayatoshi. Kwa nini hayatoshi? Ukifuatilia ukafuatilia unaweza ukashangaa ni mtazamo tu. Mama maziwa yanaweza kutoka, ila ana mtazamo fulani ambao uko nyuma ya pazia, hawezi akausema waziwazi, unaosababisha asiweze kumnyonyesha mtoto wake vizuri. Wajibu wa mama kama mzazi, tambua kwamba kunyonyesha kuna kusaidia, unatengeneza mtoto mwenye akili timamu. Sitaki kusema sana, lakini kwa kadiri tunavyozidi kuendelea mbele, nia ya kupata watu wenye akili zilizotulia, wabunifu inazidi kupungua. Yani nia na kutengeneza mtoto wangu aweje miongoni mwa wazazi inazidi kupungua, maana kumekuwepo na mwingiliano mwingi wa vyanzo vingi vya kufundisha na mzazi amejitoa.
Kwa hiyo hata hili la kunyonyesha inawezekana likaonekana kuna njia zingine tu mbadala zinaweza zikatumika kumfundisha, na hili sio la muhimu. Lakini hili ni la kibiblia, hili ni la mpango wa Mungu mwenyewe alivyokuumba, alitengeneza maziwa pale kifuani na akasema ndicho kiwe chakula cha mtoto. Haya mengine yamekuja kutengenezwa na mwanadamu baadaye. Ndio maana unaona wazazi wetu wa zamani waliotuzaa sisi katika miaka ile walitunyonyesha vizuri. Walitunyonyesha vizuri, na nyinyi watu wazima mnaonitazama na kunisikiliza mnakubaliana na mimi, watu walinyonya zamani vizuri. Hadi mtoto anakuwa mkubwa anatembea, anamletea mama kiti, mama anaketi, anamnyonyesha mama anapotoka shamba. Wamama walinyonyesha vizuri. Na mnaona kizazi kinavyozidi kwenda, maadili yanashuka, nidhamu inazidi kupungua kutokana na mwingiliano wa mambo mengi ambayo inawezekana wazazi wanashindwa kuyafanya vizuri. Lakini kunyonyesha kuna mguso chanya kwa mtoto na mama yake pia, hata kujenga hisia chanya. Mtoto anaponyonya, anapovuta maziwa pale, anasikiliza sauti mbalimbali, hata ukimuongelesha wale ambao wameweza kusikia, hata kunguna sema fulani, hata ukimuita haitiki, yuko katika hisia zingine, yuko katika ulimwengu mwingine. Kwa hiyo hisia zinazoyumba yumba hizi za watoto, hisia za kuona kama ana hofu, ana woga, zingeweza tu kutulizwa ikiwa mtoto atanyonya vya kutosha, akakaa mikononi mwa mama, mama anamchezea masikio yake, anarudisha vinywele vyake nyuma anapokuwa anamnyonyesha pale, anampapasa mgongoni, anapapasa kiunoni kule na vimiguu vyake anavichezea wakati mtoto ananyonya. Mtoto hisia zinatulia, anajisikia vizuri anapokuwa na mama yake. Lakini hata tuchukue mfano hata wa huyu mnyama mdogo paka. Paka huwa anapenda kupita chini, kama unapaka nyumbani anapita chini, anajigusa kwenye mwili wako. Tena wakati mwingine wengine wanawafukuza, au unamwona anapita anajaribu kugusa mtu, anatafuta kutimiza hisia fulani hivi ambazo anazitamani kutoka kwa mtu mwenye joto, sio kitu. Hicho ni cha muhimu. Kama mnyama tu anapenda hisia zake zitulie kwa kuguswa, itakuwaje mtoto? Lakini pia huyu paka hata kama ni mkali kiasi gani, ukimsogeza unaanza kuchezea zile nywele zake za kichwani au mgongoni, unarudisha nyuma yale manyoya yake, unarudisha nyuma, atatulia pale. Sio paka, sio mbwa. Kila mtu anapenda mguso. Mguso una matokeo chanya kwa mtoto anaponyonya, na hivyo unamjengea hisia zilizotulia. Kwa kufanya hivyo, kunyonyesha kunaondoa msongo kwa mtoto. Kunyonyesha kunapunguza unene kwa haraka kwa mama baada ya kujifungua. Mtaalamu anasema mama ambaye ananyonyesha kwa ufasaha mtoto wake katika kile kipindi cha miezi 6 kutamsaidia mwili wake vile vichocheo vya mwili kuweza kutulia mapema. Zile homoni zitabalance mapema ikiwa utanyonyesha kwa uaminifu katika kipindi kinachopaswa. Mnyonyeshe mtoto wako katika miaka ile miwili ya muhimu kabisa kabisa, na mwili wako utarudi na utakuwa vizuri, kifua chako kitakaa vizuri, tumbo lako litatulia vizuri. Na inasaidia vile vile, kunasaidia tumbo la uzazi kupungua baada ya kujifungua. Kwa hiyo wewe ambaye unasema shape imeharibika, sijui umefutuka, sijui imekuwaje, dawa ambayo ninakuuzia rafiki yangu unayenisikiliza, nyonyesha mtoto wako kwa uaminifu. Tumbo lile litapungua. Lakini ukinyonyesha kwa kupuuzia, vile vichocheo vya mwili vilivyozalishwa kwa sababu ya kama matokeo ya kujifungua au kuwa na ujauzito vitachelewa kuisha mwilini na kurudi katika hali yako ya kawaida. Lakini kunyonyesha kunapunguza msongo kwa mama aliyejifungua. Pia kama nilivyokwisha kueleza awali, mama ambaye ana tatizo la depression au stress fulani, anapokuwa ananyonyesha mtoto wake kwa uaminifu, vinamsaidia kupunguza hayo yote. Lakini kunyonyesha kunamsaidia mama kwa 28% kuepukana na saratani za matiti au shingo ya kizazi pamoja na magonjwa mengine ya moyo. Kwa hiyo rafiki ambaye unajiona ni mama uliyebarikiwa, unajiona kwamba ni baraka kuwa mama, jisikie huru kumnyonyesha mtoto wako kwa uaminifu kwa sababu ya faida ambazo nimekwisha kukutajia. Mwandishi mmoja aitwaye Ada Janadot, yeye huyu ameandika katika makala yake hii mwaka 2017 ambayo inaitwa Healthline na kuwa reviewed na mtaalamu wa afya ambaye anaitwa Kenny Madamo. Hawa wote wameandika mada hii kwa ufasaha zaidi kukusaidia wewe kuweza kujifunza kwamba kuna faida tele katika kumnyonyesha mtoto wako. Mada ni kwamba mama kama mzazi ana wajibu gani wa kufanya. Mama kama mzazi ataandalia watoto wake chakula bora chenye virutubisho bora chenye umuhimu chenye umuhimu mkubwa sana katika afya zao, kama virutubisho kama protini, wanga, mafuta, madini yapatikanayo katika matunda, mboga mboga, ili kufanya mlo uweze kukamilika. Kwa hiyo vyakula vya wanga vitakuwepo, vyakula vya protini vitakuwepo, vyakula vya mafuta, vyakula vya madini vitakuwepo katika lishe ya mtoto wake, ili mtoto aweze kujisikia amezaliwa na mama aliye na wajibu kama mlezi au mzazi. Vinatumika vyote. Hata mruhusu mtoto wake kamwe kutegemea vyakula vilivyoandaliwa viwandani na kusindikwa vingine kwa kuchanganywa na kemikali mbalimbali ili kuweza kuvihifadhi visiharibike mapema. Wajibu mkubwa ataubeba huyu mama. Hatategemea mtoto wake aishi kwa kutegemea soda, peremende, juisi, biskuti, chipsi, kaukau, sijui chama na vingine vyote tunavyoweza kuvitaja. Mara keki, mara nini, vile vyakula ambavyo vimechanganywa kemikali nyingi na vimekaa muda mrefu madukani, ndivyo mtoto wako anaweza kulikizwa. Hivyo havifai kwa ajili ya afya bora ya mtoto wako. Mama ambaye anajua wajibu wake, mama kama mzazi, atahakikisha haya yote ameyatimiza kwa ufasaha ili mtoto aweze kuwa baraka, si kwa mama tu, lakini baraka hata katika jamii inayomzunguka. Kwa hiyo nakutia moyo mama ambaye umenisikiliza na kunitazama, ujaribu kutazama kwamba umuhimu mkubwa uliowekwa ndani yako utauzingatia kuhakikisha kwamba mtoto wako anapewa vyakula vinavyostahili kulingana na umri wake. Kwa hiyo umri na aina ya malezi utakayoweza kuyatoa utakusaidia wewe kutambua kwamba mtoto mwenye miaka 0 mpaka 2 atakula nini. Mtoto ambaye nimemwachisha tu juzi atakula nini ili kimsaidia akue asogee. Mtoto ambaye ameanza kukomaa mifupa yake, anaweza kucheza sana, anachoka sana, ale nini? Na kuna watoto huwa hawapendi kula chakula. Tufanye nini basi waweze kula chakula? Katika mada zilizopita nilikwambia kuna mambo mengi yanayochangia mtoto asipende kula chakula. Naomba nikutajie machache napoelekea mwisho sasa. Jambo la kwanza, unapikaje chakula cha mtoto? Najua kuna watu ambao wanapenda kuiga ubunifu mbalimbali wa mapishi ya watoto. Piga mahesabu, wewe ni mtu mzima sasa, hapo umetengewa uji uliowekwa dagaa. Dagaa walivyo na harufu yake na ile shombo yake, ukawekewa na karanga huko ndani, ukawekewa labda na soya, huo uji ukawekea na Blue Band. Huo uji ukasema jamani, weka na tembele, mchuzi wa tembele kwenye uji wa mtoto ili apate sijui madini, ukawekewa kule ndani. Mwingine kama haitoshi ameweka vyote vile, bado anakuja kuponda yai, analikorogea yai bichi, analikoponda analiweka katika uji wa mtoto. Wakikupa wewe kama mtu mzima hicho chakula chenye mchanganyo huo, utakula? Jibu ni hapana. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye unataka umwekee vyote, umkorogee kwa pamoja umpe, na yeye ni mwanadamu, na yeye anapua, na yeye anataka ladha katika chakula unachompa ale. Kwa jitahidi sana sana sana, vile vyote ulivyovichanganya pale vinaweza vikaliwa tofauti tofauti katika muda tofauti tofauti, na huyu mtoto akafurahia kula ule mchanganyo wako. Kwa hiyo ulishakalili, sijui ulikalilishwa na nani maskini. Nafaka zote unazichanganya kwa pamoja. Huku na mahindi, umeweka na ulezi, ukija kuviangalia vyote ndizo vinawanga tu. Kwa hiyo jiulize, unapochanganya ule mchanganyiko wa chakula cha mtoto umezingatia nini? Na unapoweka zile karanga pale unautumia uji kwa muda gani ili zikaranga zisije zikavunda zikatengeneza wale fungus ambao pia ni sio wazuri katika unga wa uji wa mtoto kwa muda mrefu. Sasa vyote hivyo vinahitaji wataalamu wa sayansi ya nutrition wakusaidie mambo ya ulaji, watu walishe, wakakushauri kwamba chakula cha mtoto kinapaswa kiwe na mchanganyo gani na unapokiandaa kinadumu kwa muda gani, kwa manufaa gani ya mtoto. Hayo mimi sio sehemu yangu tena, lakini ninakutia moyo kwamba kila unachokifanya kwa ajili ya mtoto, tambua kwamba hata kama wewe ungepewa ungeweza kukila. Haya, jambo la pili, unapikaje au kinapikwaje? Jambo la pili, analishwa saa ngapi? Je, analishwa katika muda ambao bado ameshiba, kuna chakula kingine alikula muda si mrefu? Sasa unataka kumlazimisha ale kingine kwa sababu unataka mtoto wako awe mnene au apate vyote unavyovitarajia? Analishwa katika muda gani? Je, hiyo ratiba umemzoeza hivyo kwamba mtoto yule ana ratiba ya kula na ulaji ule, vyakula gani umeshagundua kwamba vinaliwa saa ngapi na kwa nini?
Haya, ratiba inawezekana ukawa unayo. Sasa anapenda nini? Hilo nalo ni jambo la tatu la msingi. Je, unampa tu kwa kumlazimisha mpaka unamshika koo, unaweka kijiko, unafunga lile pua, unamlisha kwa nguvu? Ndio, kwa sababu unajua wajibu wa mama kama mzazi, lazima mtoto ale chakula. Unafanyaje sasa? Umetengeneza mazingira ya kwamba anapokula ni wakati wa furaha, kiasi kwamba anafikiria anamisi ule muda wa kula. Kuna kamziki fulani anakokapenda ambako umekaweka kwamba haka kakianza kulia tu kanaashiria time ya kula imefika, muda wa kula umefika. Huu mziki na utamuona anakuja kama anatambau, anafanya nini, amejua kwamba muda wa kula umefika, kamziki kale ka chakula kamefika. Haya, unafanyaje hivyo? Je, anapokuwa anakula amekaa wapi? Kwa hao ambao sasa wameanza kuwa wakubwa wakubwa, sahani anayotumia ikoje? Mazingira ya ulaji sasa. Sahani anayotumia ikoje? Anatumia sahani sana za watu wazima, ile sahani ni kubwa, ni lizito, hata akisogeza hivi anapata shida. Au kuna sahani yake fulani nzuri yenye maua, yenye vyumba vyumba, iliyochora chora vitu fulani vizuri ambavyo unamtia moyo, unamwambia kula mwanangu mpaka utakapoiona ile picha namba 1. Kuna midoli kwenye ile sahani ambayo sasa akiwa anapambana nayo. Mwanangu mimi niliwahi kumnunulia sahani moja na midoli midoli. Hiyo midoli yote tuliipa majina. Katika ule mdoli wa kwanza tuliita mdoli mmoja tukamuita Esther, mdoli mwingine tukamuita Ezra. Kwa hiyo nikamwambia anza kula mdoli mpaka umuone Esther. Anakula, anakula chakula, anakula chakula. Mama Sarai, Esther ameshatokea, anakula. Baada ya hapo jitahidi sana Ezra atokee. Kwa hiyo kukawa mama nimekula mpaka nimemfikia Ezra. Kwa hiyo chakula kinapangwa, anakisogeza upande wa pili mpaka anakimaliza, kwa sababu anapambana kutafuta yule mdoli. Kijiko anachotumia ni kikubwa kiasi gani, kinafaa mdomo wake au vipi? Mama kama mzazi ndio mada ambayo nitamani utafakari. Rafiki yangu unayenitazama na kunisikiliza, ninakutia moyo, inawezekana kuwa mzazi, mzazi ambaye anajali afya ya mtoto, mzazi anayejali kunyonyesha, mzazi anayejali chakula cha mtoto, naye Mungu atakubariki. Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu ya somo hili. Asante kwa sababu utambariki mama aliyenisikiliza. Asante kwa sababu utawalinda watoto wake aliowazaa na kuwalea na kuwanyonyesha kwa uzuri. Mbariki sasa na hata milele katika jina lako Yesu. Amina.